Nashukuru kuwepo hapa kuzungumza mambo machache kuhusiana na mbio za NMB za hisani zijulikanazo kama NMB Marathon, mwendo wa upendo. Mwaka jana tulifanya zoezi hili na tulikimbia, tulikusanya takriban shilingi milioni 400 na tulikabidhi zote kwa wenzetu wa CCBRT kwa ajili ya matibabu ya wamama walioathirika na ugonjwa wa fistula. Wamama hao wamekuwa wakipata shida, lakini ni ugonjwa ambao unatibika kama utaweza kutibika kwa haraka. Na mwaka huu baada ya matokeo ya tuliyofanya mwaka uliopita, mwaka huu tumeongeza kiasi, tunategemea kukusanya takriban shilingi milioni 600 na tunategemea kukusanya wakimbiaji wapatao 6,000 kwa ajili ya kuchangia matibabu haya kina mama. Kama Watanzania wenzetu tunawashiriki, tunawaomba sana mshiriki pamoja na sisi, mjiunge pamoja na sisi ili tuweze kukusanya hizi fedha kwa ajili ya wamama hawa walioathirika na fistula. Ziko mbio za kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Kwa hiyo huwezi kukosa mbio ambao utaweza kukimbia. Tujiunge pamoja ili tuweze kuokoa maisha ya wamama ambao ugonjwa huu unaweza kutibika. Mbio hizi zitafanyika tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu 2022 na tutaanzia pale Leaders Club na kumalizia pale pale Leaders Club.
Leo nimepata nafasi ya pili kushiriki NMB Marathon ambayo inafanyikia mwezi huu tarehe 24 wiki ijayo, na pia ambayo tunawasaidia wamama wenye ugonjwa wa fistula. Tunaomba mkoa wa Arusha wajitokeze kwa wingi zaidi, tuwasaidie kina mama wenye fistula, pia wapate tabasamu kama sisi wanawake wengine ambao tunapata tabasamu. Naomba wajitokeze kwa wingi mkoa wa Arusha, na mie pia nitashiriki tarehe 24.
Kama mwanariadha katika mashindano haya ya NMB ambayo inahamasisha au lengo ni kuhamasisha na kualika Watanzania kwa kuweza kushiriki na kuchangia tatizo la kina mama wenye fistula ili waweze kutibika. Mimi kama mwanariadha mashuhuri kweli nimejiandaa na nitashiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba na mimi pia naenda kufanya vizuri pia katika mashindano. Kweli tunaalika na kuwakaribisha hasa wananchi na pamoja na wanariadha wa mikoa yote ya Tanzania kuhakikisha kwamba wanakuja kushiriki mashindano haya ya NMB.
Niwaambie wadau wapenda riadha waweze kujitoa siku hiyo kushiriki mashindano ya NMB Marathon ili kuweza kusaidia kina mama ambao wamepata ugonjwa wa fistula waweze kutibika, waweze kutibiwa ili kuweza kurudisha tabasamu kwao na kuendelea na maisha kama watu wengine. Mashindano haya nitashiriki kilomita 21. Ni kweli kwamba na rekodi ya Tanzania ya taifa ya kilomita 42, lakini kwa mbio za NMB hamna kilomita 42, kuna kilomita 21 na kilomita 10. Kwa upande wangu nimejipanga kukimbia kilomita 21 na kuhakikisha kwamba kwenye hayo mashindano nitashinda.